Kenya na moja kwa moja nakwenda kujiunga na mchambuzi wa masuala ya siasa na maandamano yanayoendelea pale nchini Kenya, Edwin Kegole. Edwin, nakushukuru sana kwa kujiunga nasi, kwa maana kwamba Generation Z imeona suluhu kubwa kwa sasa ni maandamano mara baada ya swala lao lile la muswada wa fedha ule kuonyesha imetiki kwao.
Naam, mchakato huu mzima ulianzishwa na maswala ya mswada wa fedha ambao ulikuwa wa 2024-2025, na Wakenya walikuwa wanasema kwamba mswada huu utawakandamiza kiuchumi na hivi kwamba serikali iweze kufutilia mbali. Ingawaje mwanzo mwa mchakato huu mzima tuliona viongozi wa serikali wakiweza kusema kwamba hawa ni watu ambao wanazungumza tu, lakini baadaye imeweza kudhihirika kwamba Wakenya wamekuwa na hisia ambayo imewezesha mswada huo kuweza kufutiliwa mbali, na sasa serikali iko katika njia panda kuweza kutengeneza mustakabali wake na wananchi.
Kunaonekana kuna vijana ambao wanapinga maandamano. Kuna Generation Z wanaoanzisha maandamano, lakini kunaonekana kuna kundi lingine ambao wamekabiliana na Generation Z. Limetokea wapi hilo kundi?
Asante kwa swali hilo. Kundi ambalo linaonekana kupinga Generation Z ni kundi ambalo linawezeshwa na wanasiasa potovu, wale ambao wamekosa kuzingatia maadili ya uongozi. Kwa maana viongozi ama makundi ambayo yanaonekana kupinga waandamanaji halali ndio wanaoanzisha mchakato wa kupora na kuharibu mali ya Wakenya wengine, na wanawezeshwa na wanasiasa ambao sera zao zimekuwa duni na ambazo zimepitwa na wakati. Na tumeona katika mchakato ambao umekuwa wa maandamano katika siku za hapo majuzi kwamba waandamanaji wa Generation Z wamekuwa wakiwakabili hawa waandamanaji ambao wanaonekana kuweza kutumwa vikali sana na kuweza kuwazuia kuendeleza uovu huo.
Na Edwin, sasa nini kitafuata?
Naam, hadi kufikia sasa waandamanaji wanasema kwamba hawana imani na uongozi na utendakazi wa Rais William Ruto. Wanamtaka aweze kung'atuka mamlakani kwa maana ameshindwa kudhibiti taifa na vilevile ameshindwa kupigana na masuala ya ufisadi, na serikali yake, baadhi ya viongozi wameendeleza hulka za kifisadi ambazo zinahujumu juhudi za kuweza kukuza uchumi wa Kenya. Na vijana wanasema kwamba Rais William Ruto anajipiga kifua na amekosa kuwa mtiifu na mnyenyekevu, na matamshi yake katika hafla mbalimbali yanaashiria kwamba hana niseme kwa kimombo regard kwa hawa vijana wa Kenya ambao wanasema kwamba sisi tunataka uongozi mwema, tunataka uongozi ama viongozi waweze kufuata sheria na katiba jinsi inavyosema na kuweza kukua makini katika utendakazi.
Naam. Naam, Edwin, nakushukuru sana kwa muda wako ukiwa hapo nchini Kenya. Tutaendelea kufuatilia lile ambalo linajiri. Asante sana.
Asante.